Ya kutengeneza bajeti ya biashara ya matunda ni moja kati ya mada zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Wamiliki wa biashara ya matunda wanakumbana na changamoto nyingi za kufanya biashara. Kuna kushuka au kupanda kwa idadi ya wateja na hivyo kusababisha kupanda au kushuka kwa kipato cha biashara ya matunda. Lakini pia kuna suala la ushindani wa kibiashara kutokana na uwepo wa biashara nyingi za matunda eneo ambapo unafanya biashara. Kutengeneza bajeti ambayo ni kamilifu inaweza kusaidia kupunguza athari za upungufu wa wateja, kushuka kwa kipato na athari za ushindani wa biashara ya matunda. Video hii inaeleza mambo muhimu matano ya kutafakari wakati wa kutengeneza bajeti ya biashara ya matunda. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Bajeti ya biashara ya matunda. Bajeti ya biashara ya matunda ni muktasari wa hali ya kifedha ya biashara. Inaeleza makisio ya mapato na matumizi ya biashara ya matunda muda maalum. Pia bajeti huweka malengo ya idadi ya wateja ambao watahudumiwa. Vile vile bajeti huweka makisio ya faida ambayo hutokana na tofauti kati ya mapato na matumizi ya biashara ya matunda. Bajeti ya biashara ya matunda yenye mafanikio ni ile ambayo inahusisha makisio mazuri ya mauzo na mtiririko mzuri wa matumizi ya fedha ya biashara ya matunda. Ikitokea kunakuwa na tofauti kubwa kati ya makisio ya bajeti na hali halisi ya biashara, inaruhusiwa kufanya marekebisho ya bajeti. Sasa hebu tuangalie utengenezaji wa bajeti ya biashara ya matunda. Kwenye video hii nitaeleza taratibu tano zinazotumika wakati wa kutengeneza bajeti ya biashara ya matunda. Namba 1 ni makisio ya vyanzo vya mapato. Ni vizuri ufahamu vyanzo vya mapato ya biashara ya matunda. Mauzo ya matunda ndiyo chanzo kikubwa cha mapato ya biashara ya matunda. Namba 2 ni makisio ya matumizi ya kudumu. Baada ya kufanya makisio ya mapato ya biashara, kinachofuata ni kuangalia upande wa matumizi. Kwa upande wa matumizi, jambo la kwanza kutafakari ni matumizi ya kudumu ya biashara ambayo kiasi chake hakibadiliki kila mwezi. Tatu ni makisio ya matumizi yasiyo ya kudumu. Matumizi yasiyo ya kudumu ni tofauti na yale ya kudumu kwa kuwa kiasi chake huwa kinabadilika kila mwezi. Jambo la muhimu ni kuwa biashara ikipata faida kubwa kuliko makisio ya bajeti, ongeza matumizi yasiyo ya kudumu. Hii inaweza kusaidia biashara yako kupanuka kwa haraka. Kwa upande mwingine, kama biashara inapata faida ndogo kuliko makisio ya bajeti, punguza matumizi yasiyo ya kudumu. Nne ni makisio ya matumizi yasiyotabirika. Kwa kawaida, matumizi ya biashara ya kudumu na yasiyo ya kudumu huwa rahisi kutabirika na ndio maana yanajumuishwa moja kwa moja wakati wa kutengeneza bajeti. Lakini pia kuna matumizi mengine ya biashara ambayo hayatabiriki. Hivyo ni muhimu kufanya makisio yake na kujumuisha kwenye bajeti. Zaidi ya hapo, inashauriwa kuweka fungu la akiba ambalo huweza kutumika kwa matumizi ya dharura ambayo hayategemewi. Namba 5 ni majumuisho ya bajeti ya biashara ya matunda. Baada ya kufanya makisio ya matumizi na mapato, kinachofuata ni kufanya majumuisho ili kupata mwelekeo wa kifedha wa biashara ya matunda. Majumuisho ya makisio ya mapato na matumizi hutoa makisio ya faida ya biashara ya matunda. Sasa hebu tuangalie mfano wa bajeti. Ili ufahamu vizuri utengenezaji wa bajeti, nitaonyesha mfano wa bajeti ya Mangi Enterprise. Na kama inavyoonekana kwenye picha, hiyo bajeti inaonyesha mwanzo, chanzo cha mapato ambapo ni makisio ya mauzo ya matunda na makisio pia ya mauzo ya juisi.
Na jumla yake hapo inaonekana jumla ya mauzo ni 5,800,000. Lakini pia kuna matumizi mbalimbali, na hayo matumizi jumla yake inakuja 4,400,000. Sasa tofauti kati ya 5,800,000 na 4,400,000 ndio inaleta makisio ya faida ya biashara ya matunda ambayo ni 1,350,000. Lakini vile vile inabidi kufanya makisio ya fedha za kununua vifaa mbalimbali kwa ajili ya biashara ya matunda ambayo hapa tumekisia kama shilingi 1,000,000. Kwa hiyo jumla sasa ya makisio ya matumizi ni shilingi 4,400,000 kwa matumizi ya kawaida na shilingi 1,000,000 kwa matumizi ya vifaa. Kwa hiyo jumla ya makisio ya matumizi yote kwa ujumla itakuwa ni 5,450,000. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutengeneza budget ya matunda. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.